Tunatambua sana mchango wenu na bado tunaendelea kuchakata. Tunatamani askari wa mkoa wa Arusha wapate heshima inayostahili, kwa kuwa kazi mnazozifanya ni kazi ngumu. Wanaotutia madoa tufanye mchakato wa kuwachakata na kuwabainisha ili jamii itupe heshima tunayostahili. Hakuna kazi ngumu kama ya ulinzi. Ni kazi ngumu sana. Of course mimi nilikuwa naipenda, lakini nilishindwa tu kwa sababu miguu yangu kwa flati. Yaani kwenye siasa huku mimi nimeingia tu, sijui tokeaje ndio niko, lakini kazi pekee nilikuwa naipenda mimi ni ya jeshi, kwa sababu baba nimemuona akiwa mwanajeshi, na mimi nilikuwa ni miongoni mwa wale vijana ambao walikuwa wanavaa viatu vya baba kwenda navyo shule. Unalazimisha tu kikutoshe. Ni kazi ya heshima sana, kwa sababu inahitaji kujitoa na kuwa na uzalendo wa hali ya juu sana kwa taifa lako. Kwa mimi niwaombe ndugu zanguni, twendeni tukarekebishe pale ambapo panatutia doa, ili mimi mkuu wenu wa mkoa niwe na ujasiri wa kudimandi na kukomandi respect yenu kwa public. Naweza nikatoka nikamwambia, jamani, watu wote mkimwona askari salimie. Na ni matamanio yangu ya kwamba ifike hatua ukienda umevaa kombati zako benki, yani raia wala wanakupisha bwana, kamanda, kamanda, karibu, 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 unapata huduma yako unaondoka. Ziko nchi zinafanya na zinaheshimu askari mpaka wastaafu. Wewe kwenda Marekani ukakuta kwenye queue kamanda mstaafu amekaa kwenye foleni, wakishamtambua tu wanamwachia na anapita. Kwa hiyo nisaidieni kwa kuhakikisha kwamba wale wanaotuchafua kuanzia jeshi la polisi, malalamiko ya upelelezi, malalamiko ya rushwa kwenye vituo vyetu, malalamiko ya watu kubambikizwa kesi, na hata wakati mwingine tusisubiri tuhojiwe, tutoke. Kama kuna taarifa tunaona hii ni muhimu, tuiambie public, ili public ijue ya kwamba kumbe kuna operation inaendelea. Hivyo hivyo kwa upande wa uhamiaji, hivyo hivyo kwa upande wa TAKUKURU na maeneo mengine. Mkinisaidia kufanya hivyo, mimi nikitoka huko nje nitawashawishi mno wananchi wa heshima, kwa sababu mnastahili heshima. Nilikuwa Dar es Salaam pale nikishuhudia, niliingia mpaka na mgogoro na baadhi ya watu huko. Sababu moyo uliniuma kuona askari walikuwa wanalinda, wako lindoni, wamepigwa risasi, wamekufa. Afu baada ya muda tena tunatuma askari, wakaenda wengine wako kwenye gari wameshambuliwa, wamekufa. Sasa namwambia IGP Sirro, by that time alikuwa ni kamanda, akamwambia bana kamanda, sikiza, hapa hakuna kufa askari. Hapa lazima tupambane kurudisha heshima ya jeshi letu na usalama wa taifa letu. Wakatokea watu huko, hii haki ya hao watu, wanaambia sasa kauli hizi. Sasa jamani, waliokufa ni askari, mbona hamwatetei? Tuligombana. So mimi wasipendi pia kumuona askari anayetimiza majukumu yake alafu anadharaulika, anadhalilishwa, haheshimiki, kafa kifo kibaya akiwa analipigania taifa lake, alafu wewe hujali tu. Ila huku ikitokea tu mtu huku tayari imeshaja pale na matamko utafikiri inakeraga kweli. Sasa mimi nataka askari wa mkoa wetu mjiamini, tusafishe kila aina ya kibaka, kila aina ya mwizi, kila aina ya mtu anayepoteza heshima ya mkoa wetu. Nyanya ukiikuta kitandani ni uchafu. Nyanya ukikuta kitandani ni uchafu. Ukikuta jikoni ni kiungo. Sasa mtu yoyote anayekaa sehemu ambako si stahiki kwa maadili yetu, kwa sheria zetu, ameamua tu kuchafua heshima yetu. Kwa hiyo niombe sana jeshi la polisi na niombe makamanda wengine tuwasaidieni kuwapa intel, ili wale vijana wote wanaofanya uharibifu wa kupoteza heshima ya mkoa wetu tushughulike nao kwa mujibu wa sheria. Tusiwaache wakaendelea kutamba na kupoteza. Nisingependa kusikia kuna barabara fulani eti hawezi kupita, eti ikifika muda fulani kule unaweza kakabwa. Nataka barabara zetu zote zipitike, na Namshukuru sana waziri wetu wa ujenzi Mheshimiwa Bashungwa. Nimemwomba taa za ziada, amekubali kutuongezea bajeti kupitia TANROADS. Kwa hiyo tutaongeza kufunga taa nyingi zaidi ili kuhakikisha kwamba jiji la Arusha na mkoa wake kwa ujumla, mchana ni mchana na usiku ni mchana. Tunataka tuongeze muda wa biashara. Kwa hiyo tunataka tupambane kuhakikisha kwamba wizara yetu ya mambo ya ndani kupitia Smart City, lakini mikakati inayowekwa pia na Mheshimiwa Rais wetu kutuwezesha tuongeze na muda wa kufanya biashara. Hawa wageni hawa wasije kuishia kulala. Yaani vyumba vitumike kama kubadilisha nguo. Lakini tutengeneze mazingira ya Watanzania wenzetu wazawa wawe na uwezo wa kuuza usiku na mchana kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo niwaombe sana askari wangu, muwe mstari wa mbele kulinda maadili ili wananchi wasitunyoshe kidole. Wananchi kama nilivyosema hapa kaimu, wanatujua. Yaani ukitaja kituo fulani cha polisi wanasema fulani fulani. Sasa kama wananchi wanatujua, maana na sisi lazima tujuane. Na uzuri, mna utaratibu mzuri tu, mna mahakama za kijeshi, mna namna ya kuchukuliana nidhamu. Tusisubiri basi kelele ziwe nyingi mpaka tunakuja kuaibika kwenye vyombo vya habari ya kwamba pale kitaki hicho kituo fulani. Nilienda kwenye ziara yangu ya uenezi, nilienda mkoa mmoja. Nilivyowapa wananchi waongee, wakamsimamisha mtu pale, huyu ndio tumtaka kabisa, huyu alinikamata mimi akanifunga. Leo nasema hata kama kuniua. Nikasema kuja kuuliza wale viongozi wenzangu niliokuwa nao bana, vipi? Sasa huyo kwa kweli imeshindikana. Kwa hiyo nyinyi mnamjua? Sema sasa tutafanyaje? Yaani nao wanamjua lakini wanabaki kusema watafanyaje. Kwa hiyo niombe twendeni tukasafishe ndani yetu, tuwe na timu nzuri ambayo tukitoka nje ni timu nayo. Kwa hata OCD ukiona huko ndani kuna watu wakusumbua, maana yake mwambie RPC bana, naomba msaada. Naomba msaada. RPC naye anajua akikwama wapi ataenda kuomba msaada. Kwa sababu nawaambieni ukweli, watu wetu wakifanya vizuri, heshima ni kwetu sisi viongozi. Na watu wetu wakifanya vibaya, aibu ni kwetu. Sasa si jambo jema kuwa kiongozi unaaibika kwa kutokuwasimamia watu ulionao. Sasa hivi nikipita huko wanasema, hata raia wanasema, wawekezaji wanasema bwana, hali ya usalama inazidi kuimarika. Sasa kama hiyo kauli iendelee, iendelee, ifike kipindi sasa hata wananchi wenyewe, kwa sababu wananchi bado hawajakubali. Wananchi bado kuna, yani wageni wanaona kuna tofauti, lakini raia, wananchi wengi bado wanasema bado bado. Nikipita pale kweli hivi daraja mbili naweza kupita hata bado. Yaani wanayo. Hata hatua mpaka wenyewe wananchi wasema kwamba ni sasa hivi hata saa 5 nakatiza daraja mbili sina. Tukishafika kwenye